Karibu mwanafamilia wa Simulizi Club, tunazidi kusonga mbele na wasaa huu ni katika sehemu ya 7 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika, riwaya ikiwa imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa ni katika sehemu ya 7. Nilitupa risasi kadhaa kumfikia Great Khali, lakini ni kama zilikuwa zinamkuna tu, alizidi kusogea, na hapo nikajua kabisa wale sio watu wa kawaida, hawafi kwa risasi. Mkono wangu ukakimbilia kwenye soksi ya kushoto, huko ukarudi na kisu kidogo kilichotosha mikononi, na mahesabu yangu yakahamia kwa mtu mwenye shoka aliyekuwa wa kushoto kwangu, maana kidogo hakuwa na umbo kubwa kama yule mwingine. Hivyo na mimi nikaanza kukimbia huku namfuata, na nyuma yangu alifuata Great Khali aliyekuwa anapiga makelele ya ajabu akiwa na uchu wa kunishambulia. Nilikuwa nakaribia kugongana na mtu yule, haraka nikapiga magoti chini, na kwa msaada wa marumaru za kuteleza nikajikuta nasereleka kama mchezaji Icardi akishangilia goli uwanjani, na kisu changu kikapenya kwenye goti la kulia na jitu lile, na haraka nilipotulia nalo likawa limepigwa kikumbo na Great Khali, hivyo likadondoka chini kwa nguvu na kumfanya Great asimame kumwangalia mwenzake, na kwa hasira likaunguruma kama simba na kuzidi kunifuata kwa kasi zaidi na ile ya mwanzo. Lakini umbo lake likawa kikwazo cha kufanikiwa kunikamata kwa kiurahisi, kwa maana kila lilipokuwa linarusha mkono nilikuwa nainama na kulikwepa, huku kisu changu kikifanya kazi moja tu, kuchana maungo ya jitu lile la kutisha. Jitu lile lilikuwa limedondoka chini nalo likasimama, na tayari yalikuwa yote mawili na yalikuwa yakinitazama kama simba anatazama windo lake. Lile nililolifananisha na Great Khali likaunguruma tena na kuja kwa kasi kunivamia, lakini nikainama chini na likapita, na mimi nikawa nimefika kwa lile lilikuwa na shoka, nikalipitia tena na kisu mguu ule ule wa kulia na nikasimama, lakini sikuwa sehemu salama, maana macho yangu yalipata kuona chatu akichoropoka kwenye jokofu linalofungiwa na akawa akija kule tuliko kwa kasi ya umeme. Sikutaka kufia kinywani kwa chatu yule. Nikalipita jitu lile na kuangukia miguuni kwa Great Khali, nikamchana na kisu kwenye mguu wake wa kushoto na nikapitiliza hadi upande wa pili, na nilipogeuka tayari chatu yule alikuwa amejiviringa mwili wake katika mtu yule aliyekuwa na shoka, na Great Khali akabaki akishangaa. Nikatumia upenyo huo kukimbia eneo lile na kurudi kule kwenye njia panda ili sasa nipite njia ya kushoto, lakini kama nilikuwa najua huko ndo usalama, nilikuwa nakosea sana. Nilikuwa nakimbia huku natizama nyuma, na tayari nilikuwa nakaribia kufika kuliko na njia panda ile, na hapo bila kutarajia kuna kitu kikadondoka mbele yangu. Alikuwa ni mtu aliyekuwa amesimama mbele yangu, lakini mtu huyu alikuwa mweusi kama amepakwa mkaa mweusi. Mwili wake ulikuwa wa kung'aa sana, na nilipomtazama usoni, hofu ikaujaa mwili wangu. Macho ya mtu huyo yalikuwa yanawaka kama mkaa wa moto, na pua yake ilikuwa ndefu zaidi, hata ile ya Mr. Bean ilikuwa haiingii. Mikono yake ilikuwa imefuga kucha ndefu mithili ya jini shumireta. Hakika ilikuwa katika wakati mwingine mgumu, lakini ajabu iliyokuwa inanitesa ni vile alivyodondoka mbele yangu kama popo vile. Mtu yule wa ajabu alikuwa amesimama mbele yangu kimya kimya bila kufanya lolote, lakini niliamini kabisa ananitazama mimi. Jeba anafanya biashara ya kutengeneza watu wa ajabu, nilijisemea, na kisha nikatizama kisu changu mkononi, ndilo lilikuwa tumaini langu pekee. Nilijitikisa kama ninayetaka kufanya shambulio, na hapo nikaona kitu cha ajabu kutoka kwa mtu yule. Akapaa kwenda juu kwa kasi ya ajabu kama vile dipaklipa, na akawa akinijia kwa kasi ya umeme. Nikawahi kuhama kutoka nilipokuwa na kujibanza ukutani, na mtu yule akajipigiza chini kwa nguvu na kutoa kishindo kikubwa, lakini hakubaki hapo hapo, akajinyanyua haraka na kubaki akinitazama kwa ghadhabu. Bila kutarajia, mtu yule akapaa tena na kuja kama vile mwewe, na mimi nikajikunja kuelekea nyuma, na akapita juu yangu, na niliposimama ili nigeuke, tayari alikuwa amefika tena. Hivyo ikabidi nilale chini, na haraka nikasimama, na nilipotazama kule aliko nikaona Great Khali akija kwa kasi, huwa akiburuta mguu wake, Na hapo nikajua tayari nimekwisha mbele ya viumbe hawa wa ajabu ambao sasa niliamini kabisa watakuwa ni walinzi wa eneo hili, maana wanashirikiana kuniadhibu. Nikiwa napiga hesabu za kuwatoka nyuma yangu, nikasikia kishindo cha miguu ya watu ikija inakimbia, na punde wakawa wamefika pale. Walikuwa watu sita na bunduki zao mikononi na skafu shingoni. Haraka bila kuniuliza wakataka kunizunguka, ila kwa walichokiona mbele yangu wakatahamaki na kuanza kurusha risasi hovyo. Na hapo nikaona si kiumbe yule mwenye macho kama kaa la moto au kiumbe huyu niliyemfananisha na Great Khali aliyedhurika na risasi zile. Zaidi walizidi kutufuata kwa kasi, na nilipoona vile ikabidi nikimbie na kuachia msala ule, na ikabidi nisonge mbele kwa njia ile. Kwa mbali nikawa nasikia makelele ya watu wakishambuliwa na Great Khali na mwenzie. Nikajisemea, ngoma ya wakubwa, watoto hawakeshi shubamiti. Kisha nikazidi kusonga mbele, nikaziona ngazi zikipandisha juu. Nafsi yangu ilijaa matumaini ya kutokeza nje, lakini sikujua kama nitampata Jeba. Tayari nilikuwa nipo nje ya chemba ile ya ajabu, na watu nilikuwa sijui pa kuanzia ili nimfikie Jeba ambaye sikujua hata unyoya wake uliokaelekea.
Wahi barabarani, ameondoka sasa hivi.
Ilikuwa ni sauti ya Kefa ikivuma masikioni pangu, na kisha nikasikia honi ikipigwa upande wa mashariki kutoka pale nilipokuwa. Haraka nikaelekea huko. Nilikuta vogi nyeusi imesimama barabarani na Kefa akiwa ndani yake. Bila kuuliza nikaidandia na safari ikaanza. Nimefika tu naondoka hapa, aliniambia Kefa. Sikumjibu, nikakaa kimya na kumwacha aitawale barabara usiku ule. Haukuwa mwendo wa kitoto, na kwa mbali tulianza kuona taa za gari. Kefa akaongeza mwendo, lakini wakati tunawakaribia wakaanza kuvurumisha risasi kutufikia. Ikabidi niiname na Kefa atumie ujuzi wake kuendesha. Una bunduki humu? Nikamuuliza Kefa, na bila kunijibu akatumia mkono wake wa kushoto kunipa micro UZIHV ya kisasa kabisa. Nikatabasamu, upele ulipata mkunaji hapo. Nikaikoki, na japo ilikuwa inayumba gari yetu, nikatuliza akili na kuamini nipo straight. Kisha nikanyanyua bunduki ile na kwa kutumia uwazi wa kioo cha mbele kilichopasuka nikalenga usawa wa nyuma ambapo niliamini dereva wa gari ile mbele atakuwa amekaa, na kisha nikaachia risasi tatu kwa mkupuo, na nikamwambia Kefa apunguze mwendo ili kutega nione kama hesabu zitakuwa zimefanikiwa. Kama nilivyotarajia, tulianza kuona gari inayumba na kufuatiwa na kishindo kikubwa cha kuanguka kwa gari ile, na hatukuchukua hata sekunde tukazima breki kwenye gari iliyokuwa inazungusha tairi huku ikiwa imebinuka kama kobe. Haraka tukapekua ile gari na kukuta walinzi kama watano wa Jeba na Jeba mwenyewe ambaye alikuwa yuko hoi pembeni ya dereva, na nikabaki nikimtazama, hasa baada ya kumbukumbu na kukumbuka vile alivyokuwa akiyatazama mateso yangu. Oya, mzigo huu hapa, twenzetu maboya wasitukute, aliniambia Kefa. Nikasimama na bila kujiuliza nikamwagia risasi Jeba, na huo ndio ukawa mwisho wa kiumbe yule. Na kisha nikapiga tanki la mafuta la gari ile, na kisha tukadandia vogi na kuondoka huku tukiacha mlipuko mkubwa nyuma yetu. Tulikuwa tumekwisha kulipekua lile koba tulilokuwa tumempora Jeba, na tulipata nyaraka kadhaa, lakini miongoni mwa nyaraka zile kulikuwa na mjengo mzima wa nyumba ya kifahari aliyokuwa akiishi Mobutu Sese Seko miaka hiyo ndani ya msitu wa Gbadolite. Lakini ramani na jengo hili haikuwa tofauti na mchoro uliokuwa kwenye paja langu na paja la D'Souza. Nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kuchora, na kulingana na kumbukumbu ya mchoro wa D'Souza na mchoro wangu nikapata ramani sawa na ile iliyokuwa kwenye karatasi zile, na hivyo nikajua tulikuwa na mji wa dhalimu Mobutu Sese Seko mwilini mwetu. Lakini nilipokagua na kwingine nikakuta karatasi nyingi zimeandikwa kwa lugha ya mafumbo, huku baadhi ya sehemu zikiwa zimeandikwa neno boss. Tulipojaribu angalau kujua maana tukashindwa kabisa, na hapo Kefa akaja na wazo jipya. Mtu wa mwisho wa kutufumbulia hili yupo gerezani na yatupasa kuzama huko mapema iwezekanavyo, na mtu huyo niliwahi kukuonesha na jina lake anaitwa Gambo. Nilimtizama Kefa bila kusema neno, kisha nikaenda kitandani na kujilaza, huku yeye nikimwacha akinakili vyema mchoro ule na kuipeleka kwenye mfumo wa kompyuta ili atume Ikulu kwa njia ya MMS. Asubuhi Kefa alinisindikiza hadi katikati ya mtaa wa Megra, na huko nilihitajika kufanya jambo ili niingie mikononi mwa polisi. Niliamua tu makusudi kukwapua kapu la mtu na kuanza kukimbia. Haikuchukua muda mrefu nikaingia mikononi mwa dola, na huko nikahukumiwa kesho yake kwa kesi ya uporaji, na nilihukumiwa miezi 2. Ilikuwa ni rahisi mimi kuingia kwenye gereza nililotakiwa kwa sababu magereza yote pale jijini yalikuwa na fujo za wafungwa na hayakuingilika, hivyo gereza moja tu ndilo lilikuwa na amani, na ndiko nilikopelekwa huko. Nilianza maisha nikiwa ni mfungwa mwenye vazi maalum kwa sababu nilikuwa na kifungo kidogo, na ndani ya siku moja sikuwa nimefanikiwa kumwona Gambo. Ilikuwa ni muda wa siku kama tatu hivi zilizokuwa zimekaa. Ilikuwa ni muda wa siku kama tatu hivi nilizokuwa nimekaa pale gerezani, na ulikuwa ni muda wa chakula. Wafungwa tukiwa tumekaa sehemu moja tukila. Ndipo nilipopata kuona kitu kilichonishtua. Nilimwona Kisuti akiwa ni miongoni mwa wafungwa na nguo yake ilikuwa ni ya wafungwa wa muda mrefu. Nikanyanyuka ili nimfuate, lakini askari mmoja akawahi kunizuia nisinyanyuke, na hata Kisuti mwenyewe alikuwa amenitia machoni. Kila mmoja alikuwa bize na kufanya alichokuwa anakifanya kwenye uwanja mpana uliokuwa ndani ya lile gereza. Kuna waliokuwa wanacheza mpira wa kikapu, wengine mpira wa kamba, pia kuna wengine walikuwa wakinyanyua vyuma, wengine walikuwa wanafundishana ngumi za boxing, lakini si wote walikuwa wanashiriki michezo ile, ikiwemo mimi. Tulikaa mbali na wengine, lakini mimi nilikaa mbali na macho yangu yalikuwa na kazi moja tu, kuhakikisha namtia machoni Gambo, lakini sikuwa nimefanikiwa. Ulinitia shaka sana wakati umetekwa na Jeba. Nilisikia sauti ikiunguruma nyuma yangu. Alikuwa ni Kisuti. Imekuwaje hadi upo humu? Nilimtupia swali bwana Kisuti. Wakati unatekwa nilipata taarifa na haraka nikafanya maarifa ili nikuokoe, lakini sikufanikiwa japo kuikanyaga geti la nyumba ya Jeba, na nikawa nimezingirwa na kundi kubwa la askari ambao sikujua walitokea wapi, na waliponikagua kwenye buti ya gari niliyokuwa natumia kulikuwa na maiti ya mwanamke, ndio maana niko hapa. Yalikuwa ni maelezo machache kutoka kwa Kisuti, lakini yalikuwa na maana pia. Unataka kusema kuna mtu ndani ya kundi alivujisha siri yako? Nilimuuliza. Naweza kuamini hivyo, lakini ni nani wakati aliyekuwa na taarifa yangu ni Defa peke yake? Alimaliza kuongea na kuacha kauli yake ielea angani kwa namna ya kuuliza, tunataka kitu gani chenye uhakika na yote upitiayo? Nilimuuliza Kisuti. Nyaraka muhimu kuliko zote, nyaraka inayotupa mamlaka ya kuliongoza bara la Afrika, nyaraka ionyeshayo mikataba mingi ya wazungu na watu weusi, lakini atakaipata nyaraka hiyo ndiye atakayekuwa kiongozi. Zilikuwa ni kauli tatu zenye maana na sikutaka kumhoji zaidi, na tayari filimbi ya chakula ilikuwa imelia na kila mtu alikuwa ameondoka, alikuwa ameanza kuondoka kuelekea huko jikoni. Nilikuwa nimelala na macho yangu nilitazama juu. Kelele za baadhi ya wafungwa kutoka selo za jirani zilikuwa hazijakoma, na baadhi ya wafungwa waliokwisha zoea walikuwa wanapita huko na huko kuuza madawa ya kulevya na sigara. Muuzaji aliingia kwenye selo yetu na baadhi ya wafungwa walikuwa wananunua, na baada ya kila mmoja kununua alichokitaka, nikasikia mabishano yanaendelea kati ya muuzaji na mfungwa mmoja, na kati ya mabishano yao mara kwa mara walikuwa wakitaja jina la Big G. Mwanzo nilichukulia poa, lakini baadaye nikahisi huyo Big G atakuwa ndiye Gambo. Nikakurupuka na kutoka kitandani na bila kujiuliza nikajikuta nimeropoka. I want to see him. Who? Big G. Are you a gay? Nikashindwa kumjibu. Kama nikimjibu na akawa siye nimtakaye itakuwaje? Ikabidi nicheze pata potea. Yes, I am a gay. Okay, you are Totos or Pharaohs? Ilikuwa ni swali jingine tata na sikujua ni mjibu vipi, japo nilisikia vizuri hilo neno Totos na Pharaohs. Ikabidi nichekeche ubongo, yawezekana Pharaohs anayelawitiwa na Totos ni mlawiti, lakini hilo likanipa shaka kidogo kujibu. Nikaamua tu kujibu nijuavyo. Totos. Hapo nikasikia wote mle chumbani wanacheka kwa sauti, kisha nikasikia mmoja akitukana. Hapo nikajua leo naenda kukutana na majanga huko. Yule muuza fegi alinichukua pale ndani na kuniongoza kuelekea chini ya gereza lile, Na kila askari alituona, hakuna aliyetusemesha, na hilo likazidi kunipa mashaka zaidi ya safari yetu. Na safari hiyo ilikomea kwenye lango jeusi, na huko nikakabidhiwa kwa watu wengine ambao wakanifungulia geti lile, na nilipoingia ndani, hakika sikuamini kama gereza linaweza kuwa na starehe kiasi kile. Ndani kulikuwa na disco na watu walikuwa wanaserebuka kama kawaida, huku wengine wakinywa na kutomasa mabinti waliokuwa mle ndani. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 7 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila itakaposikika. Hii ni season 2. Tukutane katika sehemu ya 8 ya season 2 hii, tufahamu nini ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.